Fuse Technology 101, it's your techie DJ Smart 255. Leo kwenye masterclass ya WhatsApp. Sasa huenda ukawa unatumia kompyuta yako au huenda ukawa unatumia devices zaidi ya simu. So unatamani uweze kutumia WhatsApp yako kwenye kompyuta yako, iwe ni laptop, iwe ni tablet au iwe ni desktop. Sasa kuna kitu kinaitwa WhatsApp Web na kuna njia mbili. Njia ya kwanza, kuna application ambayo ni ya WhatsApp. So let's say for example, kwenye desktop yangu mimi natumia Mac. Kwenye Mac kuna application kabisa ya WhatsApp ambayo inatumika kwa ajili ya Mac. So nikija hapa, let's say, unaona nikibonyeza WhatsApp inafungua. Maona hii hapo. Of course inahitaji kuload. Sasa kwa ufupi ni kwamba ukiingia kwenye App Store, ingia zako kwenye App Store, search WhatsApp. WhatsApp inakuletea. Sasa unaona mimi hapa currently nimesha download. Kwa hiyo hii hapa ningekuwa sija download ingeniambia download. Kwa hiyo tayari nimesha download. Kuna WhatsApp, kuna a lot of, lakini hii hapa ni WhatsApp ambayo nikidownload inafanya kazi kwenye desktop. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni hii hapa. So mimi nakuja hapa, alafu naandika WhatsApp Web. Nikija kwenye WhatsApp Web nabonyeza hapa, ina load WhatsApp. Then unachotakiwa kufanya, and itakupa maelekezo. Mimi nilikuwa nime log in, kwa hiyo imefungua moja kwa moja. Nina log out ili nikuelekeze jinsi gani unaweza ukafanya bila kudownload. Na hii especially uzuri wake ni kwamba unaweza ukawa una deal na mtu, let's say ni photographer au videographer, na unataka kutransfer kitu kutoka kwenye desktop yake kuja kwenye simu. So unaweza ukafungua WhatsApp Web alafu ukajitumia. So unafungua WhatsApp Web kama hivi imevyokuja, alafu inakupa maelekezo. Open your WhatsApp, unafungua WhatsApp yako. Kwa hiyo ukishafungua WhatsApp unakuja hapa kwenye hivi vinukta vitatu, inakwambia setting. Ukiingia kwenye setting inakwambia unakuja hapa kwenye QR code, alafu scan QR code. Kwa hiyo nikija hapa scan QR code, nikija hapa link a device, umeona? Nikiambia link a device use, inakuja hapa, umeona tayari. Ukiangalia kwenye desktop unaona huku ina load chats na huku ina log in. Kwa hiyo hiyo ni moja ya njia ambayo unaweza. Kwa hiyo hapa nikiangalia kwenye WhatsApp yangu, na hii ni moja ya njia ambayo utasikia mtu kani hack, kani hack. Anachoweza kufanya mtu akachukua simu yako akaingia kwenye WhatsApp Web alafu aka log in. Kwa hiyo wewe unachopokea kwenye simu, kwenye desktop yako au kompyuta yake, anaona kila kitu. Kwa hiyo hapa ukiingia inakuonesha Firefox Mac OS. Mimi nimetumia Firefox. Kwa hiyo nime log in kwenye Firefox. Alafu kuna Mac OS active yesterday. Hii hapa ni application yangu. So mimi nikirudi huku, unaona hapa kinachotokea huku ndio huku exactly ambacho kipo. So let's say nikiingia hapa nikisema any time na nimetuma huku. Unaona huku nilichokituma hii hapa, na nikija huku anytime imetokea. So exactly. So nikitaka kujitumia picha, let's say nikija hapa nachukua hii nakuja huku naweka hapa, sinatuma hii. Unaona nimetuma, imetuma na huku kwangu imetokea. Kwa hiyo nikidownload huku hii inakuja na huku vile vile ipo. So hii hapa ni WhatsApp Web, lakini huku sina app. Kwenye app is exactly the same. Nilichokifanya hapa na kwenye app kimetokea huko huko, umeona? Kwa hiyo hapa mimi natumia WhatsApp tatu, na WhatsApp ya kwenye simu, na WhatsApp ya application ya kwenye desktop, lakini vile vile na WhatsApp ambayo nimetumia WhatsApp Web. Sasa Hii ni kitu ambacho unaweza ukitaka kujua kwamba kuna mtu anasoma message zako kama unatumia standard WhatsApp, ingia kwenye WhatsApp yako, nenda hapa setting. So unachotakiwa kufanya kujua kama kuna mtu kakuunganisha hivi, ingia kwenye WhatsApp yako, bonyeza vinukta vitatu, itakuandikia hapa linked devices, devices ambazo zimelink na wewe. Kwa hiyo nikibonyeza linked devices inanionyesha hapa. Kwanza inanipa option use WhatsApp on other devices. Inaniruhusu mimi kutumia WhatsApp kwenye simu nyingine, inaniruhusu kutumia WhatsApp kwenye desktop, kwenye website, inaniruhusu kutumia WhatsApp kwenye app pia kwenye mimi hapa naitumia kwenye laptop yangu. So nikija hapa device status, Firefox sasa hivi sync keep on app open inatumia Mac OS na inaonyesha kwamba ni muda gani inatumika. Hapa inaonyesha kwamba last active today 7:01. Kwa hiyo nikiingia hapa sasa hivi inanionyesha active. Kwa hiyo kama kuna mtu anatumia mwingine hapa itanionyesha yuko active. So let's say mimi nataka kusign out kwenye website, naingia hapa. Sawa, log out. Nikibonyeza log out, angalia huku kinachotokea. So nime log out na huku ime log out. Kwa hiyo ni njia ambayo unaweza ukaitumia wewe binafsi. Kwa hiyo let's say kama hapa nilitaka kutuma kitu, nishatuma, nishamaliza fresh fresh, lakini vile vile kama kuna mtu kachezesha huu mchezo unataka kumlog out unafanya hivyo. Au kama unauza laptop yako una hii WhatsApp hapa, nikiamua nikibonyeza hapa nikiambia log out ita log out. So hiyo ni moja ya njia ambayo inakuruhusu kutumia WhatsApp yako kwenye devices tofauti, WhatsApp web au WhatsApp application kwenye desktop, kwenye tablet. Vile vile unaweza ukaitumia mpaka kwenye simu ukitumia kwa njia ya WhatsApp web. Fuse Technology 101 WhatsApp Masterclass hapa hapa SNS, it's your techie DJ Smart. Naomba ujaribu hili alafu tukutane kwenye comments. Fuse Technology 101, it's your techie DJ Smart 255.